China, Mheshimiwa Yu Jianhong, ambaye amefika hapa nchini tangu siku ya jana kwa kuja kusaini makubaliano ambayo nchi yetu ya Tanzania iliingia na nchi ya China wakati wa ziara ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan mwaka 2023 nchini China, ambapo aliingia yeye makubaliano na serikali ya watu wa China kupitia rais wao Mheshimiwa Xi Jinping. Na katika mkutano wetu wa leo ambao tumeingia makubaliano hayo, ni moja ya makubaliano ambayo tumeyasaini siku hii ya leo ni makubaliano ya Tanzania kupeleka ama kusafirisha mashudu ya alizeti nchini China. Na watu waelewe tu kwamba waziri ambaye tulikuwa naye hapa mwenye mamlaka juu ya forodha wa China, yeye ndio ambaye anasaini vibali hivyo, na bila idhini yake huwezi kupeleka kitu chochote China. Kwa hiyo tumekubaliana hivyo na tumesaini huo mkataba. Niseme tu faida ya mkataba huu ni kwamba moja, utaongeza soko la zao la alizeti hapa nchini, kwa maana huwezi kupata mashudu ya alizeti bila kilimo cha alizeti kuongezeka. Kwa hiyo sasa hivi niwaambie tu wafanyabiashara, soko la alizeti litapanda juu, ambalo litapelekea sasa baada ya ukamwaji wa mafuta watu watapata mashudu kwa ajili ya kusafirisha kwenda China. Kwa hiyo tumekubaliana hivyo, na miongoni mwa mambo ambayo vile vile tulijadiliana ni kwamba China sasa imekubali makampuni kama 6 nchini yanaruhusiwa kusafirisha zao la parachichi kwenda China, na wameshatupatia yale makampuni yatapewa hiyo taarifa kwa ajili ya kazi hiyo. Na cha mwisho ambacho tulikubaliana ni katika yale makubaliano kuna baadhi ya mambo ambayo bado yako katika hatua mbalimbali za kiserikali zote mbili. Amenithibitishia kwamba watatuma timu yao kuja kuharakisha prosesi za kurahisisha katika sehemu ya yale makubaliano yao ili tuweze kurahisisha, ikiwemo upelekaji wa pilipili nchini China, kuhakikisha kwamba tunaongeza usafirishaji wa tumbaku kwenda China. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya mambo ambayo tumekubaliana siku hii ya leo. Kwa hiyo niwaambie tu wakulima nchini na wafanyabiashara wa mazao na kilimo hapa nchini kwamba tunaendelea kufungua fursa za masoko, hususan kulishika soko la China. Na katika makubaliano yetu ya sasa ni kwamba bidhaa zote zitatoka moja kwa moja kutoka Tanzania kwenda China na wala hazitapitia nchi za jirani kama ambavyo ilikuwa hapo